Mungu analikumbuka agano lake milele. Karibu mtu wa Mungu tuweze kusikiliza maneno ya uzima. Leo tunakwenda kusoma Zaburi 105 mstari wa 7 mpaka wa 11. Nao unasema hivi: Yeye Bwana ndiye Mungu wetu, duniani mote mna hukumu zake. Analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloviamuru vizazi elfu, agano alilolifanya na Ibrahim na uwapo wake kwa Isaka, alilomthibitishia Yakobo liwe amri, na Israeli liwe agano la milele, akisema, nitakupa wewe nchi ya Kanaani iwe urithi wenu mliopimiwa. Neno la Bwana. Tukianza na mstari wa 7b unasema, duniani mote mna hukumu zake. Hili neno linatukumbusha ya kuwa duniani tuko watu mbalimbali na tunapitia katika mambo mengi katika maisha. Na katika mambo haya tunayoyapitia yanaweza kuwa ni matokeo ya hukumu ya Mungu. Hukumu ipo katika pande mbili ambazo ni hukumu mbaya na hukumu nzuri. Mara nyingi watu huishi kutokana na mastahili yao kutegemea na namna walivyoamua kuishi. Hukumu nzuri au hukumu mbaya katika maisha yetu inategemea ni namna gani unaenda katika njia ya Mungu au la. Kama unaona maisha yako hayaendi vizuri, ni vizuri kutafakari ni wapi ulipokosea iliyopelekea hukumu hiyo mbaya kukujilia. Wewe ambaye ni uzao wa Yesu Kristo, ambaye umeamua kumcha Mungu na unaishi katika changamoto, inawezekana kuwa hujajua namna gani ya kulihuisha agano la Mungu katika maisha yako. Kwa maana yeye anasema kuwa analikumbuka agano lake milele, neno lile aliloliamuru vizazi elfu. Kwako wewe ambaye bado unahangaika, amua leo kuanza kulihuisha hilo agano la Mungu ndani yako kwa njia ya kumkumbusha, kumshukuru, kukaa karibu naye na kufanya mapenzi yake. Hukumu za Mungu kwetu ni kiashiria cha aina yake ili kutuonyesha kama tuko katika mstari wake au ni kwa namna gani tumepotoka. Kwa hiyo, inaweza ikawa ni namna nzuri ya kutupima na kutuonyesha ni wapi tunatakiwa kurekebisha katika maisha yetu. Ni vizuri kuelewa haki na hukumu za Mungu na kuifanyia kazi kwa haraka katika maisha yako. Kwani ukiwa bado unaishi, unao muda wa kurekebisha maisha yako kama Mungu apendavyo na kuweza kuishi maisha yale ambayo ni ya kusudi lake yeye aliyekuumba. Na kusudi la Mungu ni kukufanikisha wewe, kwani amesema katika neno lake ya kwamba anataka ufanikiwe katika maisha yako na pia anatuwazia mema siku zote. Mstari wa 8 unasema, Mungu analikumbuka agano lake aliloliweka na Ibrahim. Mungu alikushaweka agano la kumstawisha Ibrahim na uzao wake. Sisi ni uzao wa Ibrahim. Kinachotakiwa ni sisi kumkumbusha Mungu tuweze kufaidi agano lake, kwani agano lake ni la kutufanikisha katika kila tunalolifanya. Mungu hachukui muda mrefu sana kutimiza agano lake kwako. Mara nyingi ukiona unachukua muda mrefu kupata kutoka kwa Mungu, ni vizuri kujiuliza pia shida ni nini, kwa sababu shida haipo kwa Mungu, kwa maana yeye si mwanadamu aseme uongo. Huenda sisi ndio ambao tunavunja agano letu na Mungu. Tunalo agano na Mungu la kuishi maisha ya amani, upendo, msamaha na kuachilia. Kama unategemea Mungu akutendee kutokana na agano lake, na wewe hauishi kwa kumpendeza yeye, ni ngumu sana kupata kutoka kwa Mungu kwa sababu unakuwa umejizuilia wewe mwenyewe. Kwa mfano, kuna mtu unamdai na unakufa na njaa, huku yeye anakuzungusha. Je, ni muda wa kumtukana huyo mtu? Je, ni muda wa kumtumia meseji mbaya au ni muda wa wewe kukaa chini na kusononeka? Hapana.
Sasa anza kukaa na kuonyesha utakatifu kwa kuanza kumsamehe, kuachilia na kumkabidhi Mungu. Ukiachilia, Mungu ndipo anakupa. Kumwachilia ina maana kumtoa mtu huyo moyoni mwako. Mara nyingi tunasubiri vitu kwa Bwana na tunasahau mapito tunayopitia kuwa ndiyo njia ya sisi kwenda kuvipokea vitu hivyo vizuri. Mungu hasahau agano lake, lakini je, wewe unasahau agano lako na Mungu? Maisha yetu hayatakiwi kumtegemea mwanadamu. Inatupasa kumtegemea Mungu siku zote. Mungu huwatumia wanadamu tu, lakini utukufu na heshima tunamrudishia yeye, maana huyo mwanadamu ametumika kama chombo cha Mungu kukufikia.
Chomoza, a hub of hope.